Kwamba atakuja kutembelea, lakini nimefanya kushtukiza kwa sababu ya mambo yaliyotokea ndani ya siku tatu zilizopita. Kumekuwa na shida ya uzalishaji wa umeme katika mitambo hii ya Kinyerezi, ambapo kuna mapungufu na marekebisho madogo madogo ya kizembe, naweza nikasema hivyo, ambako kulitufanya juzi tupoteze megawati 40 kwa Kinyerezi namba 2 na megawati 40 bado tumepoteza Kinyerezi namba 1. Kwa Kinyerezi namba 2 wameendelea kufanya matengenezo ya kuanzia jana baada ya purukushani. Kwa hiyo bado kidogo kwenye Kinyerezi namba 2 tunapungukiwa megawati 13 kulingana na uwezo wake wa juu. Lakini hapa kwenye Kinyerezi namba 1 megawati 40 kwa sababu mtambo mmoja unahitaji kufanyiwa matengenezo. Kwa Kinyerezi namba 2 nimetoa maelekezo kwa mkandarasi ambaye yeye alihitaji kufanya matengenezo ya siku 4. Na siku 4 kwa sababu Jumamosi na Jumapili hafanyi kazi. Lakini akifanya kazi manake kesho anamaliza na megawati zote zinarejea. Kwa mkandarasi nimemtaka, nadhani yuko ameshatumemwacha kule, nimemtaka afanye kazi leo usiku na mchana na kesho umeme urudi kwa Kinyerezi namba 2 yote, tupate megawati zote 237 zinazotakiwa kwenye Kinyerezi namba 2. Na nimetoa maelekezo mepesi kabisa, kama hawezi kufanya kazi usiku na mchana kwa Jumamosi na Jumapili, kwa sababu kwa maelezo wao wamesema Jumamosi na Jumapili hupumzika, na manager manaka alishawaruhusu kupumzika wakati ni jambo la dharura. Kwa hiyo nimemtaka afanye masaa yote leo na kesho. Hataki, nimesema aondoke, na manager nimemwambia. Lakini manager anataka anipe maelezo kwa nini aliwaruhusu kupumzika Jumamosi na Jumapili, huku akijua tuna upungufu kwenye mradi huu. Kwa hiyo nimetoa maelekezo na ataendelea kufanya kazi leo masaa yote na kesho masaa yote. Na bahati nzuri hapa kuna umeme, hakuna giza. Sasa hayo ni maelekezo niliyoyatoa kwenye Kinyerezi namba 2. Sasa tuko hapa Kinyerezi namba 1, ambapo hapa bado kunahitaji matengenezo ya mtambo mmoja wenye kuweza kuzalisha megawati 40. Na hapa Kinyerezi namba 2 mkandarasi yuko kwenye service provide contract, anatakiwa kubaki hapa kwa sababu warranty inamtaka amalize miaka miwili akiwa hapa ili hakikishe kwamba alichokitengeneza hakina dosari. Sasa plant manager pamoja na engineer walimruhusu kuondoka kwenda kwao, hayupo Marekani. Sasa mtambo umeharibika, sasa hayupo. Kwa tunahitaji atafutwe aje. Na si jambo la leo, Marekani na Tanzania ni mbali sana. Kwa mpaka natembelea kwa kushtukiza hayupo. Maana hapa ni uzembe tu. Anayesimamia mkataba alitakiwa aelewe kwamba wakati wa service provide contract hatakiwi kumruhusu. Kwa hiyo leo nimemsimamisha kazi hiyo plant manager. Engineer wa mradi nimemsimamisha kazi na plant manager ataka atoe maelezo, lakini wote wachunguzwe. Plant engineer yeye nimemsimamisha kazi, yuko likizo na hayupo. Inawezekana alijua kutakuwa na matatizo wakati huo, akaomba likizo, hayupo. Nimemsimamisha kazi akiwa huko huko. Lakini plant manager nataka atoe maelezo kwa nini alishindwa kusimamia mkataba akaruhusu aende, na mpaka leo tunahangaika, na yeye ndio mwenye dhamana ya kusimamia, lakini chini ya ushauri wa principal engineer ambaye hakumshauri manager. Kwa hiyo manager anataka atoe maelezo na wote wawili wachunguzwe. Kwa nimemwagiza katibu mkuu aunde timu ndogo ya kwanza kuwachunguza kuanzia leo. Ikionekana kuna hujuma ya kutosha, tutawapeleka mahakamani. Hatuwezi tukasacrifice mahitaji ya wananchi wengi namna hii zaidi ya milioni 6 kwa mtambo ambao unakwenda nchi nzima uharibike kwa uzembe wa watu wawili. Sasa nimekuja hapa kuhakikisha mitambo yote miwili inazalisha umeme wa kutosha na Watanzania wote bila kujali ni wapi, kwa sababu umeme unaingia kwenye gridi ya taifa, waendelee kupata umeme. Sasa hayo ndio maelezo ya hapa. Lakini cha msingi kumekuwa na msukosuko wa siku tatu nne zilizopita kuhusu upatikanaji wa umeme katika planti zote. Kwa hiyo nimeamua kutembelea miradi na mitambo yote inayofua na kuzalisha umeme. Na nikitoka hapa na kwenda Ubungo 1 na Ubungo namba 2. Nitakayokuta huko na kwenyewe nitatoa maelekezo huko huko na maelezo huko huko. Maana kila kesi ya ngedere unaiamua unapokuwa kwenye shamba analokula. Kwa nitaamua huko huko masuala ya Ubungo 1 na Ubungo namba 2. Lakini kwa ujumla hapa nimetoa maelekezo na ninataka ndani ya siku 4 kutoka sasa mitambo yote hii ndani ifanye kazi kwenye uwezo wake kwa 100%.